Mama kashika panga, shangaa panga. Tena kuna panga huko mkapata wapi? Mimi nasema kabisa, mimi nasema sasa nimeenda kununua panga. Yaani mwingine ndo pale pale akampigia pale nje. Maana mdogo sasa kaingia na kifunga mlango na kuna mlango kafunga. Ndio kamwanza mtoto mchanga kumpiga, kumchoma choma. Sasa mwingine pale anasema mwanangu leo na huwa mtanisamee. Kwanza huku kamfunika mashuka na mataulo. Akasema nimchukue ile niruke naye nje nimpe chakula. Sasa kama sijamchukua, huyu kaniambia hizo nguo zivigula mtoe kwanza zile nguo. Kimtoa zile nguo hapa na kuta ndo kalwa damu.
Pamoja mnatuona. Pamoja mnatuona wenzenu tumeumia nyie. Tumeumia nyie ndio watoto wangu. Kwa hiyo habari ni ngumu sana. Pamoja mnatuona tumefika kwa kini, tumefika kwa kupokea.
Naitwa Haisam Abdalla Faraji. Na zangu asubuhi nikafanya shughuli zangu. Baba akaniambia nguo nimnyoshee. Nikamnyoshea, akachukua viatu akaondoka. Baadaye mama ndo kwa ameamka anaingia mdogo wake, mpendo wake mama mmoja anaitwa Hadija. Lakini alishakia tu kama anaweka hapa, baadaye anaondoka tu kutembea. Wakaona ongea ndo kuongea mimi nikatoa nguo nikanafua nguo, kufua nguo mkidogo naona anatoka nje kamtia mgongoni anaondoka zake. Lakini akwambia akunyaga wapi anaenda. Mimi nikaanza kufua, anyacha ndio kidogo, mdogo wake naye kachukua maji kaoga kaondoka. Nikabaki mimi na watoto wake wawili, Faraji Sele na mwanangu Nurati. Tukawa nimekaa nimefua fua kufua fua, kaenda ndani kuosha zangu vyombo.
Majira saa ngapi?
Ni kama saa 5 kasoro hiyo. Ni saa 6 kasoro. Bila kuosha zangu ndani na kuosha zangu vyombo, kaenda kuosha vyombo, nikasema shika fagie nifagie ndani. Ndio wangu Faiza sasa akasema kama huko kwa mtu anaita. Akamfaraji, mamako yupo hapa, babako? Akaambia yupo na jirani yetu, ndo mtoto akampeleka hospitali, mtoto aliyejeruhiwa. Ndio alimbeba huyo jirani yetu. Akampeleka hospitali. Sasa akasema dadako yupo, yupo nje dada yako. Haya sawa. Sasa tu sawa, na ikafagio chini, nasikia mama narudi. Nisikia ndugu zangu anasema mama, mama, lakini siku na tena narudi. Mlango huu tulifuga, kwa kufungua na walisikia kama kichwa cha mlango nafunguliwa kwa mama narudi. Mama kaingia chumbani na wanao akaingia chumbani, tutakiwa tatu. Faraji sina Shufaa na yeye wanne. Mimi kama tu nikasema kana mama kamba toka zangu nje kufungua mlango niende nilipoitwa. Nikaita mara hii tatu akunyitika. Nikasema kuna na mlango umefungwa.
Yeye alikuwa ndani.
Maana tuko nje na watoto wote watoto watatu yeye mwenyewe ndo wanne.
Na yuko na watoto wote wawili ndani.
Mlango umefungwa.
Kipindi hicho baba kashaondoka.
Baba shaondoka, mdogo wake shaondoka, na mimi na watoto wawili ndo akaa ndani. Nafungua mlango umefungwa, nangu nimefungua mlango niingie chumbani umefungwa. Mama kimya. Nikastuka, mama kimya. Nikasema nini mama shida kuondoka ondoka. Akasema karibu mjali yake mamangu.
Na mwenye shida kuondoka.
Amjali yake na genga mwisho wake mwisho ndo alivyo na kadondoka tu. Tuweza fahamu ngata ngata huko, akasema au kadondoka. Akasema baba tu na mambo yake ni mwache. Muondoka zangu afungua mlango, baba ananiambia hivi ikifika saa 6:30 kwanza mama yako amerudi. Nikamwambia karudi sasa hivi. Akasema nikamwambia mama yako ikifika saa 6:30 anyambie. Yaani uje kuniambia wewe hapo kuangalia kuna mpira kwa sisi madudu nini sijui mama yake mimi changu kimaisha. Nikamwambia sasa haina shida. Sasa ndio na kama nikaa baba basi mimi geti silifungi, geti la nyuma sifungi. Niache tu wazi. Ukija utapita hapa geti na kanjibu funga kama pana sifungi. Lakini kwa sababu sawa niache wazi. Nikamwambia sawa. Nimeacha wazi kidogo ndo mdogo wangu Faja anakuja. Ananiambia baba, dada hakuwa analia. Mama kashika panga mkono akafanya hivi mdogo wangu. Mama kashika panga anataka atue na panga. Panga. Nikashangaa, unaona kuna panga mama kapata wapi? Hebu twende kwanza. Natukia tu ngazi ya pili. Nakutana mama ndo kwenye wala mwisho lile. Anakimbia kashika panga ambapo na yule ndo yuko yani mitaa yake ya mbele kidogo tu. Ndio mdo nikatoka nje haraka na Faraja. Nikamwacha mwanangu na mama na Sele. Mimi tukatokea haraka nje. Ndio nikipiga kelele nje nikaita majirani, majirani wakaja. Bibi Maila akatika tugonga mpige mama, akamwambia achiwe na panga usimwende ghafla ghafla, nitumie akili. Baadaye mpige piga kila mtu akanaogopa kuingia na mtu kashika panga, kila mtu kapiga piga. Sasa akarudia nje na panga yake kunipiga mimi na mwanae Faraji.
Alikupiga maeneo gani? Alikupiga maeneo gani?
Mimi wewe kunipiga na kwanza ndio nataka nje kukimbia na maana anakuja na panga. Mimi nikakimbia kapiga uchochoro ingia nyumba jirani. Na kwa akatufuata kile kwa tumeingia tumenyosha kwa tumeingia ndani akaondoka na panga, akaondoka na panga. Ndio huko simu ilikuwaje kusikujua. Tukafungua chumbani mwanangu na Faraji na mimi. Baada pale ndio kwa tunapata sasa amelala.
Wakati wewe unakimbia mtoto wako alikuwa wapi?
Ndio mtu analia.
Alikuwa analia akaja kwanza kumwaje mtoto ambaye aliumia alopigwa akamchukua wakampeleka hospitali. Mdada mwingine akamchukua nao akaletea chumbani akatufungia na kusema msitoke. Maana nje akasema akatoka nje. Yaani mwingine ndo akampiga pale nje. Maana mdogo sasa kaingia na kifunga mlango na kuna mlango kafunga. Ndo kamwanza mtoto mchanga kumpiga, kumchoma choma. Sasa mwingine pale anasema mwanangu leo nawaua mtanisamee. Ndo anasema mama anaambia watoto wake. Pale hivyo na tendaka tuliwe hapa akachukua funguo akafungua mlango akakimbia nje. Alikimbia sasa nje na sasa akakimbia nje. Ndio sasa kutoka nje ashaanza kumua Shufaa sasa ndo akakumbuka yule yule. Akamkamata pale akampiga chini akanampiga piga hivi mapanga. Kwa mmoja ndani mmoja akampiga nje. Na akacha anakimbia ndo akampiga kwa lengo lake wote waulie ndani. Takajua watu tumbeni najimalizia mwenyewe ndo anavyosema mwenyewe nataka ni wanangu wote baadaye nimalizie mwenyewe.
Ulisema mlango ulifungwa, huyo walipata nafasi gani ya kuweza kufungua?
Mwenyewe anashangaa huyo mama.
Eh?
Anashangaa. Masa nilifunga mlango kitasa nikatoa funguo nikakaa kitandani. Sasa ilikuwaje? Sema lengo langu bado halijatimia, ilikuwaje? Mpaka mtoto akafungua akapata kufungua mlango. Sasa pale mlango ulifungua mimi. Fama faji nilimuuliza kwani yuko ndani? Kuna nini kinachoendelea mlango upo nje? Akasema mama alituingiza tu ndani aliporudi akafunga mlango afunguo akauchomoa akaweka kitandani. Akatembea akafika shika panga. Akasema mwanangu mtanisema leo nawaua. Usitaki analia sema tusamee, akasema sikuwasamee nawaua leo. Mtoto ndo kuna anaanza mtoto wake mtoto mdogo anapigwa visu na kupata ile nguvu ya kuchukua kufungua mlango kukimbilia nje. Ndio kaniambia mimi. Kidogo kama ndo maana kuja na sasa nakimbia, sasa mka pale chini sasa alianguka chini mtoto mdogo kwa mka chini ndo akampata kati mapanga. Mpaka damu zikawa zinaruka.
Nimeona damu.
Baadaye ndo akapiga nikafaraji Shufaa kama Shufaa yuko ndani, yuko ndani mwanao alifariki ipo ndani. Nikaenda nikapiga ule mlango nifunguliwe ili nitoke nje, nikafungua mlango nikaambia nani kwa mtoto mwingine Shufaa. Shufaa watu wakastuka. Basi twende, nikasema ingia, kuingia pia ndani naogopa siwezi, twende nyote. Akasema twende, tukaishia hapa. Na nikaenda peke yangu. Peke yangu kwa mtoto kuanzia hapa mpaka hapa namuona. Mtoto nikaa tu hivi. Nikasema mtoto kwa kalala, ndio kwa hivi ndo kaenda kwa hivi analaga kisungula bakalala. Kuanzia huku kamfunika mashuka na mataulo. Akasema nimchukue ile niruke naye nje nimpe chakula. Sasa kama sijamchukua, mtu kaniambia hizo nguo zivigula mtoe kwanza zile nguo. Kimtoa zile nguo hapa nakuta ndo kalwa damu. Hiyo sikala nguo kumshika, ngapiga tukelele, akaja watu wakamnyanyua wakatoka naye nje. Baadaye nikachukua simu nikampigia baba, nikamuelekeza nikamwambia njoo bwana haraka mtoto amepigwa mapanga. Na baada ya dakika 5 baba akaja. Kuja vipi ilikuwaje? Mimi nikashangaa pigwa mapanga nani? Nikamwambia Shufaa na Selemani, Selemani. Kasema mtoto anakaa mtoto wa kwao. Akasema kampiga nani? Masele, Masele kwangu mimi. Kaambia basi mimi akaenda hospitali. Baada hapo tena kwa mapolisi akanyojioji, nikawapeleka chuma akaweza kana kuelezea nyinyi. Basi mama akashika panga, shangaa panga. Tena kuna panga huko mkapata wapi?
Kwa hiyo huenda alijiandaa.
Kaenda kulinunua. Mimi nasema kabisa, mimi nasema sasa nimeenda kununua panga. Mwenyewe nimenunua panga, afika sehemu niliuliza panga la nini? Nikampa shilingi 10,000 mtu tu kumpola, sema maswali mengi.
Yeye mwenyewe alisema.
Mwenyewe anasema polisi. Ni kumwona tu huko tu kudondoka. Anakuja kifua na kadondoka.
Ana kifafa.
Mwisho wa mwezi anakadondoka. Dondoka siku hata mara tatu anadondoka.
Mara kwa mara.
Mara kwa mara. Yaani kwa siku mara tatu, mara nne, mara tano anaanguka, anang'ata ng'ata humo. Namchukua kama mwenyewe tu kwa anadalika na meza. Sika meza dana nakuponda uko hivyo. Akiamka mwenyewe tu hapo, mwenye bado sana uko namwangalia tu. Baadaye ananyuka mwenyewe anakuwa yuko kawaida tu.
Naitwa Mayasa Faraji Kasia, ni ndugu wa baba aliyepata mtihani na watoto wake. Hizo tuliyopata jana ndo kama alivyokuelekezeni huyo kijana Haisam. Sisi tumefika hapa saa 9 alfajiri na asubuhi mapema tumekwenda hospitali na hivi ndo tunarudi hospitali. Kwa hali ya mgonjwa kidogo ajambo, lakini ameumia sana mikono ye miwili yote, kwa hiyo amefungwa mapiopio ile na mabavu ile, lakini wakati huo anahitajika afanyike pressure kidogo, ana matatizo ya ugonjwa wa kuanguka la kifafa, lakini hali ya kuhua au kuwa mkali mkali hasira inatokeaga mara kwa mara, yani ana matatizo ya hasira. Kilwa Kivinje tumepata taarifa majira saa 5, saa 5 ndo tumepata zile taarifa. Nimepigiwa mimi, huyu mdogo wangu mwanangu alipigiwa na kaka yetu kutoka Dodoma, yeye mwenyewe nani kaka huyu ndo alimpigia, kuna mdogo wetu yuko Dodoma. Sasa yule wa Dodoma akampigia huyo wa kiume, Huyu akanipigia mimi. Mimi nikazipokea kwa mshtuko zile habari, lakini nikafanya hapana, ngoja nizifanyie utafiti. Nikampigia huyu Aisa Mware toka hapa. Huyu akawa hayupo vizuri, hawezi kuongea. Mungu abariki, nikampata nikampigia mwenyewe. Sasa nilipompigia mwenyewe akanambia ni sahihi hizo habari na hivi baba watoto, dada ni sahihi hizo habari.
Maana baba watoto sasa.
Ehe, nani aliyefariki? Akanieleza aliyefariki ni huyu mdogo wa kike na huyu mwingine ndio yuko mgonjwa mahututi amepelekwa hospitali. Wewe upo wapi? Maana kwa juzi yake alituaga, yani kwa jana ilikuwa anataka kuondoka Tabora kibiashara huyu baba. Sasa nilivyosikia habari hizo nikabidi nikamuuliza, na wewe mwenyewe upo wapi? Akaniambia niko hapa hapa Dar es Salaam, lakini sipo nyumbani. Taarifa nimezipata nje na nyumbani. Kwa hiyo ndipo tunaanza kutafutana, tunakutana, ndo kule tukawa tumetoka tuliotoka. Jana tumeingia hapa saa 9 usiku. Tukio naliona gumu. Tukio naliona gumu sana. Ila kama alivyoeleza huyu msichana, na huyu tulimkuta jana dada yake, ndugu yake huyu msichana aliyefanya zoezi la uuaji, tulimkuta na mdogo wake mama huyu mmoja. Naye akabidi akatuelekeza, lakini na yeye hakuwepo. Maana wameamka asubuhi salama salmin. Huyu nani mdada huyu kaondoka, alikuwa anaenda ofisi ya uhamiaji, ana masuala yake. Anarudi ndo anakuta tatizo hili. Sasa mimi nikamhoji, je, hili panga alilipata wapi? Humu ndani mnaishi? Hapana. Panga kaenda kununua mwenyewe. Shilingi 10,000 katoa, chenji hajarudisha. Kwa hiyo kama alivyosema yule msichana ndivyo hivyo walivyotuelekeza, na hivyo hivyo kaingia ndani akawaita watoto wake kwamba leo naua, na kwa hiyo mnisamee watoto wangu. Ndio akamwanza huyo mdogo akamtengeneza kashaua, lakini mapenzi ya Mwenyezi Mungu ili wale wengine hata kama yule kaumia, lakini iwe kama ni mfano. Na yule mwingine mkubwa ndo akapata kufungua ule mlango na kukimbia.
Na kama bahati, kwa sababu tuliambiwa kwamba ule mlango aliufunga.
Mpaka aliufunga nia yake amalize wote na ye mwenyewe. Hivi hata mwenyewe anashangaa katika maelezo ya ndugu yake alivyotuambia, nilichokikusudia hakijatimia, najutia nafsi yangu, nimedhalilika kwa sababu nilichokitaka hakikutimia, zaidi ya kudhalilika. Maswala haya anamwambia mdogo wake wakiwa polisi huko katika kuwa kumwelekeza, anambia nilichokikusudia hakijawa, najutia nafsi yangu, nadhalilika. Imefikia hatua sasa nadhalilika kwa sababu nilikuwa nataka niue wote na mimi mwenyewe nijiue. Ni hasara na ni hatari, kwa sababu huwezi kuchukua silaha mkononi. Wale ni binafu, kama ni kuua jiue mwenyewe, kama ni hodari wa kuua jiue mwenyewe, sio unaua wale watoto yatima. Huwezi kufanya hivyo. Yale ile unachukua nguvu silaha mkononi. Hasa na kijamii haipendezi. Nguvu za sheria lazima zichukue mkondo wake kwa hali hii iliyotokea, iwe mfano kwake.
Maana naambia kwamba nimepata taarifa kwamba ni mtu wa watu sana. Wameshangaa watu wengi sana kwa nini afanya hili tukio.
Lazima washangae kwa sababu kwanza haikufananisha, hata kama kuna labda weza, hata kama majambo hayo wewe huwezi kugomba, huwezi kugombana na mkeo, hujawahi. Je, mkeo kachukua silaha mkononi kama hivi? Kwa hiyo ni hii aliyotufanyia jana, ametufanyia nani mambo tofauti ambayo mpaka sasa hivi hatupati. Pamoja mnatuona. Pamoja mnatuona wenzenu tumeumia nyie.
Pole sana.
Tumeumia nyie ndio watoto wangu. Kwa hiyo habari ni ngumu sana. Pamoja mnatuona tumefika kwa kini, tumefika kwa kupokea.
Pole sana. Pole. Pole, pole sana.
Kwa hiyo habari ndio hiyo.
Naitwa Venance John. Mimi ni mjumbe wa shina namba 3 wa ile eneo ambao tukio lililotokea. Majira ya saa 5 nilipokea simu kwamba kutoka kwa raia kwamba ndani ya eneo lako kuna mtu mama anawapiga watoto mapanga. Kwa hiyo akaniambia tunaomba mjumbe ufike haraka sana katika eneo la tukio. Na mimi baada ya kupata hiyo taarifa mpigia kamanda wa sungusungu ili kusudi wakati mimi pia nakuja nao pia kuwafanye harakati za kuweza kumkamata huyo mama, na walifanikiwa. Na hapo hapo vile vile nikampigia simu mtendaji wa mtaa nikamwambia naomba haraka sana msaada wa jeshi la polisi kupitia kituo cha Chalambe, naye vile vile akanitumia namba za wahusika pale. Yeye pia kama mtendaji aliwapigia simu, nami vile vile nikawapigia vile vile simu. Kwa bahati nzuri tukapata nao vile ushirikiano, wakaja na defender maeneo ya pale Nyumba Nyeupe wakalipaki, na vijana wetu wa sungusungu walipambana naye na wakaweza kumkamata, wakamfikisha mpaka kwenye ile pale eneo la tukio. Kwa bahati nzuri tunashukuru sana kwamba waliweza pia kuwadhibiti hata baadhi pia raia kwamba wasipate kuweza kumzuru yule mama. Kwa hiyo kupitia hapo tukamkabidhi yule mama chini ya uangalizi wa jeshi la polisi. Kutokana hapo nami nikabidi nikakimbilia hospitali. Kufika pale hospitali, kwa sababu kuna raia mwingine pia alikuwa alimjeruhi, anaitwa Agnes Matias. Alimjeruhi maeneo ya kwenye shavu. Yule dada wakampeleka theater katika hospitali ya Maji Matitu pale. Kutokana pale kama mjumbe vile vile nikachukua vile hatua nyingine tena zaidi kumkimbilia yule mtoto mwingine ambaye alikuwa amejeruhiwa naye vile vile, ambaye huyu alipelekwa katika hospitali inaitwa Nzakiem. Nikafika pale nikakutana na mzee Mpango, yani anaitwa Mohamed Mpango, ambaye ndiye alikuwa ndio jirani yake. Huyu bwana alipambana sana kuweza kumpambania yule mtoto. Bila uwepo wa huyu bwana nafikiri ingekuwa na vile vile mengine. Basi kutoka na hapo tukarejea jeshi la polisi majira ya saa 10 pale za KM, ndipo akaja mpelelezi akachukua pale ya kuchukua. Sisi tukaendelea sasa kukaa pale. Kufikia malango ya majira ya saa 11 mimi pale ndo nikawaacha, kwamba wakati sasa kwamba walikuwa wamepeleka mwili wa marehemu Barracks. Wito wangu kwa wengine, sio vizuri kuanza kuchukua sheria mkononi, na kama una jambo ambalo wewe limekusibu huku kichwani, ni vizuri ushare pia na mwenzako. Kupitia hapo pia itakuwa ni tiba, naweza nikasema. Nina imani jambo hili kwamba lisingetufikia hapa, hatujui, labda alikuwa labda na mawazo mengi yalikuwa labda anapambana nayo, lakini kama eti hayo mawazo labda angeshirikiana naye na jirani, bana mimi na jambo moja mbili tatu, na imani pia ingekuwa tiba. Naomba sana raia wenzangu, ukiona jambo limekufikia ni pazito, basi jaribu basi kushirikiana na wenzako, hata ndugu shirikisha. Mimi yangu ni hayo.